Leo tumerudi tena hapa baada ya kutoka kwa anayosemekana ni Mwarabu, hawa wanasemekana kwamba ndo alimuingilia kijana hapa, mfano kwa madai yake anaposema, na kutokana na ushawishi wa pesa na yeye alifanya hivyo akakubali. Sasa hatatuambia kwa sababu yeye alituambia ni Mwarabu, lakini sisi tumekutana naye sio Mwarabu tena, ni albino. Sasa imekuwaje? Kuna Mwarabu yupi tena? Au anatudanganya au hiki kitu anachokiongea ni kitu ambacho ni akipo kabisa? Mfano kwa jinsi tulivyoona, kwa jinsi tulivyoenda kwa huyo Mwarabu wako ambao unamsema ni Mwarabu, lakini sisi tulipomwona ni albino, kidogo umetutilia mashaka kwamba unachokiongea labda sio cha ukweli, hakipo katika maisha yako ambacho kimetendeka kwamba umeingiliwa labda nyuma.
Brother, mimi siwezi kudanganya. Yaani kitu kikubwa mimi siwezi kudanganya. Na ndio maana mimi nikwambia bro, yaani yule pale mimi namjua. Na mimi nimekuelekeza kwake, kwani au kumkuta yeye mwenyewe? Si ndio ambaye nimekuelekeza umeenda kwake? Yaani yule sio mtu brother, na anataka ateketeze mimi maisha yangu. Kwa sababu kama aliweza tena kunifuata mara ya pili na kuniambia kabisa bwana nataka tena mimi na video zako. Na maana yule sio mtu. Yani hapo yuko lazima anifanyie jambo lolote lile. Kwa kweli mimi yule pale namuona kama ni nyoka. Tena ni nyoka kabisa brother, mimi nakwambia. Mimi hapa nilipo sijawahi kufanya kile kitendo hata siku moja. Lakini yeye mimi amenifanyia. Umeona?
Kwa nini unamuita Mwarabu wakati ni albino?
Yule ni Mwarabu. Yule ni Mwarabu kabisa brother. Yaani mimi nakwambia yule ni Mwarabu. Na so mimi tu nasema hivi, watu wake ukiwauliza watu wote pale dukani watakwambia yule Mwarabu. Umeona? Katokea na anakijua Kiarabu yule. Anaongeaga sana mbona Kiarabu. Kwa hiyo mimi siwezi kukudanganya jambo bro. Mimi nasema hivyo hivyo. Umeona? Yule ilifikia hadi mimi ananiambia kabisa, ananiambia mimi kijana, huku ananishika mapajani. Ananiambia kijana, mimi nahitaji wewe usisimame kabisa. Niwe tu hivi vitaratibu yani mpaka utazoea. Yule unaniambia mimi ni mtu, sio mtu yule brother.
Mbona kwa muonekano ni mpole na hana nguvu ya kufanya hivyo vitu ambavyo ulivyosema, na hana mke, hana na watoto pia.
Yule pale, yule kwanza akikasirika brother, ni mwili wake anakakamaa hivi. Yaani akikasirika anakakamaa fulani. Na yule nguvu anazo. Nguvu anazo. Hivi jifikirie brother, mtu kakupangishia chumba. Amekupa hela. Hapo ulipo unaishi vizuri, unakula vizuri. Mfano labda mimi niseme ni yule mtu ambaye mimi namtegemea kwa kila kitu. Akaja siku akaniambia hilo jambo. Naanzaje kwanza kuwa na nguvu hata za kupambana naye? Wakati ukijiangalia kila kitu ni yeye ndo anasababisha katika maisha yako. Kwa mimi nilichokiona, anatumia hela zake ili kuwalaiti watu, kuwalaiti vijana wadogo kama mimi. Kwa sababu mimi nahitaji niwe na familia, nahitaji niwe na mke, lakini ameshaniharibia malengo yangu mimi. Umeona? Na kitu kinachoniuma brother, kwa nini anakataa? Yaani kwa nini anakataa? Yule pale mimi nakwambia haki ya Mungu brother, mimi siwezi kudanganya. Na pia hapa haki ya Mungu brother, mimi siwezi kudanganya. Kwa nini anakataa kitu ambacho alichokifanya? Mpaka sasa hivi amenitia doa kubwa na haliwezi kufutika milele kwa milele. Haki ya Mungu, kuingiliwa mwanaume sio jambo dogo. Yaani ni jambo kubwa mno. Mimi kwanza hata sikuwahi kufikiria kama hiko kitu kitakuja kutokea, kwa sababu hebu fikiria blaza, mfano labda mtu umekula mapela mabichi yale. Mapela mabichi, siku ambayo unaenda chooni unajisikiaje? Ndio mimi yani nilivyo, jinsi ambavyo nilivyokuwa najisikia. Yaani yale mapela unavotoa unajisikiaje? Ndio mimi jinsi ambavyo nilivyokuwa najisikia. Alafu mimi niongope? Kwani inaenda kuona dunia ngapi?
Ulipewa shilingi ngapi?
Yeye
Yeye alikupa shilingi ngapi?
Alinipa milioni 6 kama nakumbuka, 6 au 7.
Bila masharti yote.
Masharti aliniambia kwanza, sharti la kwanza akaniambia lazima Mimi nije pale ambapo wewe utakuwepo. Brother, mimi nilinunua kamera, vifaa vyote vya kuigizia, vya kushuti, kuanzia laptop, kila kitu nimeweka ndani. Lakini masharti ananiambia lazima uje. Nampigia simu ameniambia masharti, hata ukitaka kushuti niambie mimi. Umeona? Mimi naambia brother, mimi nataka nishuti, anagoma. Yaani anagoma nisishuti kabisa na wasanii. Umeona? Ni yake nini? Kumbe alikuwa na yake. Hata ule msaada aliokuwa ananisaidia ni bure. Umeona? Mimi napenda sana kwanza napendaga sana nikitembea navaa yani nguo fulani ambazo ni aina za fiesta ndogo ndogo. Basi huenda alivyokuwa.
Nguo gani hizo fiesta?
Yaani ni nguo ambazo zinaishia kama mapajani hivi.
Kama hiyo uliovaa.
Kama nilivyoivaa. Zinaishia mapajani. Basi nahisi yeye alivyokuwa anaona yule ni mwasharati tu, mimi nasema yani yule ni mtu mbaya. Yule atakiwa hata katika dunia hii kuishi yule. Mimi najua.
Kwa mfano nataka tuambie, maana yule sio Mwarabu. Yule ni albino. Kwa ina maana wewe uliingiliwa na albino.
Mwarabu yule.
Mbona tukuelewi?
Yule Mwarabu. Mimi nakwambia ukweli.
Au umetupeleka sehemu ambayo sio?
Ndio yeye yule yule. Ndio yeye yule yule ninaoelekeza. Ndio yeye macho yake kama anafumba hivi, hataki kuangalia vizuri. Ndio yule yule. Yule yani ndio yeye. Mimi nikimwangalia macho yake kama anafumba fumba fulani hivi macho yake, umeona kama ananikonyeza hivi, ndio yeye yule. Umeona, namjua mimi. Lakini hawezi mimi kunikataa wakati tayari ameshanizalilisha, kwa nini asikubali? Na mimi kitu ambacho nakipenda hapo hapo aliposema kwenye sheria, mimi niko lazi, kwani tulienda wote kwa daktari, daktari alisemaje?
Umeingiliwa.
Sasa kwa nini anakataa?
Yeye amekataa kwamba yeye hajakataa kwamba yeye hakufahamu. Anakufahamu na amekusaidia na ameshai kukupa pesa na mambo kadhaa kadhaa. Lakini hichi kitendo ambacho unakisema sasa hivi kwamba sijui umemuingilia, amekuingilia, ndio ndicho ambacho unakataa, kwa sababu yeye hajawahi kumuingilia mwanaume wala mwanamke.
Brother, yani yule pale mimi ameniambia vitu vingi. Umeona? Yaani ananiambia vitu vingi kwa sababu siku ile mimi nilibaki tu kwanza namtazama. Yaani ananiambia tu vitu vingi. Mimi hapa anasema yeye mbele asikii chochote. Yaani akiwa na mwanamke asikii chochote. Ila akiwa na mwanaume ndo anapandwa midadi. Umeona? Mimi hapa nilipo natamani niende nitubu. Na nitaenda kutubu mimi. Kwa sababu kile kitu ambacho mimi sijawahi kufanyiwa na sijawahi kukitarajia ndo kimefanya. Mimi ninachokiona yani mtu tu ni kumuomba Mungu, Bwana naomba Mwenyezi Mungu uniepushie jambo fulani. Ila usiseme mimi jambo fulani sitokuja kulifanya. Mimi niliapa kwamba hii kitu sitakuja kufanya, lakini ndio imenitokea. Nitafanyeje sasa? Ndio imenitokea. Na mimi hapa da sina ndugu yoyote. Sina baba, sina mama. Niko mwenyewe. Sasa nitafanyeje? Nimlilie nani? Nani ataniona mimi atasema bwana huyu ni kijana ambaye anaweza kumsaidia katika maisha. Mimi nipo na landa landa. Sina tofauti kabisa na mke.
Kuna kipindi tulikukabidhi kwa shehe na kwa mchungaji pia ukasaidiwa kila kitu, lakini kwa nini mpaka sasa hivi unasema unalandalanda? Ina maana wewe sio mtu wa kutulia sehemu moja ukakubali kwamba haya ndio maisha yangu sasa hivi.
Unajua kwanza shehe na mchungaji mimi naweza nikasema hawana utofauti. Kwa sababu gani? Nakaa kwao, umeona? Nikikaa kwao yale masharti wanayonipa mimi natakiwa yani niwe muda wote kanzu. Muda wote ni maswala nimeingia msikitini nimetoka. Nataka nishuti. Kidini anasema kushuti ni dhambi. Mimi nitaka sasa kushuti ni dhambi, wakati kushuti mimi ndio kitu ambacho mimi nakipenda. Nimemwambia hadi mchungaji, nikamwambia mimi siigizi kusema labda naigiza ili mradi watu wafanye iko kitu, hapana. Mimi naigiza ili kuelimisha jamii. Ananiambia inabidi we nini. Mimi hadi mchungaji yule pale yule anaweza kanifungia ndani. Hata mziki wa kawaida nisisikilize. Nikae yani kama mfungwa. Sasa mimi napenda sanaa na ndio maana kitu kinachonifanya mimi nihangaike ni sanaa peke yake.
Haya, imefika mbali watu wanasema kutokana na muonekano wako huenda labda unapenda. Ulisikia utamu, mara nywele bleach kadha kadhaa, yani inaonekana kwamba ni viashiria vyote vya vijana ambao wanapenda haya mambo.
Mimi niwaambie tu labda kwa kweli ni kwanza naumia. Yaani naumia. Hamna kitu ambacho mimi kinaniuma sana kama mtu eti ananiangalia muonekano wangu ndo ananiambia mimi eti kwa sababu nywele. Kwani wangapi hawana nywele na wanafanya hivyo vitu? Wangapi hawatii nywele bleach na wanafanya hivyo vitu? Wangapi tunawaona wanafanya hivyo vitu na ambao hata watarajii. Mwingine hadi ana familia zake. Ulishawahi kumuona amekuja akakaa hapa akasema kwa akakutafuta media ili aongee hivyo? Lakini tunawajua. Sasa mambo gani haya? Kwa nini mimi nije nianze nasema hivyo? Kwa nini mimi niseme hivyo? Inauma brother, inauma. Yaani kitu ambacho wewe unakiona hiki ni cha ukweli alafu mtu anakuambia sio kweli eti kwa sababu ya muonekano. Wapo watu wanafanya na bila hata muonekano. Mtu ana familia yake na anafanya. Sasa kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi nidanganye?
Unamsingizia kijana wa watu.
Bro, yule sio, yani yule pale mimi nikwambie, yule ni mtu mbaya. Yaani yule pale ni adui. Yule nimekwambia anaendekeza, yani katika mashetani, yule shetani namba 2. Ukiacha shetani mwenyewe, yule shetani blaza. Ukimwona hivi nje utasema mtu, kumbe ni shetani. Mimi mwanzoni, haki ya Mungu blaza, naenda kukutana naye, mimi sikuwahi kuhisi kwa kitu wala kugundua. Lakini yule anafanya. Na kama vipi naye apimwe.
Anapimwaje?
Apimwe tuone na yeye, je, huyu ana uwezo anakuwa anawaingilia watu. Apimwe. Yule ndo mambo yake. Na anahisi anao watu kibao tu. Au labda ameamua tu. Kwangu mimi ndo ameamua afanye hivyo. Lakini mimi brother nakwambia siwezi kudanganya.
Ina maana na hizo video kweli alikuonyesha na ukaziona kabisa na.
Video anazo, haja kuonyesha wewe.
Nilisahau kumuuliza kwamba swala la video.
Video anazo, anazo kabisa. Anazo video. Na ndo hizo hizo mimi mahakamani na nitaenda. Nitaenda mimi.
Wewe utazionyesha hizo video?
Mimi yani kwenye tendo la kudharaulishwa niko tayari kufanya chochote kile. Nitaonyesha video mimi. Niko lazi kuonyesha.
Video unazo wewe kwenye simu yako au yake?
Yake yeye ndo anazo.
Sasa anaweza kazionyesha mahakamani.
Yani zitaonekana. Zitaonekana. Mimi nakwambia kitu kingine, ile simu yake. Alipoficha, alipoingia nimeona, umeona. Na najua wapi ameficha. Yaani hata kama simu akionyesha kwamba ikiwa hakina kitu najua wapi ameficha. Mimi nitazionyesha video mwenyewe. Yaani yule brother nikwambie. Tena mashahidi wapo. Mimi naweza niseme hivi, mashahidi wapo, majirani walikuwepo. Majirani, umeona, na majirani wapo ni shahidi. Majirani hao wanaweza wakasema ukweli. Umeona? Lakini pia mimi nahisi alishawahi kunitumia kwenye simu yangu WhatsApp, alishawahi. Kanitumia kabisa, bwana, endelea na mambo yako, mimi na video nazionyesha. Umeona? Kanitumia ninazo. Alisema bwana, ukiendelea mambo yako mimi nafanyaje? Nazirusha. Eti anaenda kumpa Mambiki Mambi eti. Eti ananitishia eti anampa Mambiki Mambi. Na Mambiki Mambi mimi namjua, akisha nani vitu akisha post ni dunia nzima inaona. Kwa hiyo kama atanzalilisha hivyo ameamua, mimi hili jambo ndo ambalo nalipinga. Hawezi kunizalilisha dunia nzima mimi nione vile.
Mbona wewe umesema mwenyewe utazionyesha tu, upo tayari kuzionyesha?
Nipo tayari kuzionyesha. Lakini ujue Mambiki Mambi hadi huko nje kabisa. Yaani hadi nje, sio hapa tu, hadi nje.
Bora kwa wewe wai wewe kuzionyesha wewe kuliko yeye.
Ili watu waniamini mimi kuliko yeye. Yaani ujue pale sasa kitachoonekana ni mimi, yani kile kitu nimefurahia. Brother, wewe hujaona.
Ina maana ukionyesha wewe utaonekana kama unalilia haki yako. Lakini kuliko kuonyesha kule unaonekana kule wewe kule ndio umependa kile.
Nitaonekana mimi nimependa, lakini nikionyesha mimi kila mtu atajua kabisa huyu kweli mpaka anaamua hatua hii, ina maana adanganyi. Anaongea ukweli. Kwa nini nidanganye? Siwezi kudanganya. Siwezi kudanganya. Yaani mimi niko tayari hapa na niko lazi kwenye jambo lolote. Umeona? Yeye ananitishia pesa zake, lakini mimi situmii pesa, nitapambana mpaka dakika ya mwisho na haki yangu itapatikana.
Unachokitaka ni nini kutoka kwake?
Kwanza nachokitaka kutoka kwake, blaza, mtu akikutia doa kufutika ni ngumu. Sasa kwa hiyo yeye amenitia mimi doa. Na kama kanitia doa, ili doa nataka yeye aliondoe ili doa kwangu mimi. Tena akae kabisa aseme. Yaani asije hapa akajifanya aseme kabisa bwana, mimi huyu kijana hivi na hivi. Mimi ndo nilimshawishi. Ili afungwe kabisa. Kwa sababu hawezi kushawishi kama mimi nimeshawishiwa, atashawishi vijana wengine hapa. Ndo hao wanayeharibu dunia, yani wanamsupport shetani. Ndo hawa blaza. Yani wanamsupport kabisa shetani. Kila kukicha mtu anaamua hivi, Mtu una mke bado uliziki. Huyu anaweza hata kalala na wanaye yule. Yaani yule ni jini shetani, anaweza kalala hata na wanaye. Umeona? Kwa sababu
Mke wake unamfahamu?
Mke wake mimi namjua.
Mke anachosema kwamba mke wake hakufahamu wewe. Anachosema kwamba wewe alikupangia nyumba, alikupa hizo pesa, lakini familia yake hawafahamu hilo swala.
Mke wake mimi namjua. Na blaza, na mimi na wewe hata tukitoka hapa sasa hivi nakupeleka hadi kwa mke wake. Getini kwake nakupeleka na kuonyesha mke wake huyo hapa. Namjua mke wake. Na mke wake ananijua vizuri. Mke wake ananijua vizuri sana mimi. Vitu vingi. Mbona fungua na chaga hadi kwa mkewe? Mimi naenda kuchukua. Anasemaje mimi mkewe anijui? Mkewe aulizwe haki ya Mungu. Mkewe ananijua mimi. Na mkewe ananipenda kweli ninavyoigiza. Yaani ananipenda ninavyoigiza. Lakini ndio hivyo sasa.
Mfano bwana, unatusikitisha na unatushangaza kwamba ndugu yetu albino ndio aliyokufanya hicho kitendo na sio Mwarabu.
Yule ni Mwarabu. Yaani hata tutoke hapa twende pale utakuta watu kwanza utasikia Mwarabu, watu wote wale wanamuita Mwarabu yule.
Jina ni Mwarabu tuseme. Yaani ni kama AKA.
Ni Mwarabu pia yule, anaongea Kiarabu. Yule anaongea Kiarabu vizuri tu. Mimi namjua yule. Yaani yule namjua. Yaani labda tu ukaribu naye haujakuwa mzuri, lakini ungekuwepo ukaribu naye angeongea Kiarabu. Anaongea vizuri tu yule.
Haya bwana, tutafanya hivyo tumuone huyo mke wake, kwa sababu pale huyo ambaye umetukutanisha naye, ambaye ulituelekeza mpaka kwake, tumeenda, lakini anasema mke wake haikuwepo hapo. Sasa labda tutajua wewe unaosema huyo mke wake tutamuona ni mke gani, yuko wapi, na atatuambia kilichojiri kwamba kilikuwaje, mume wake hivi na hivi, atatuambia kama kweli anakufahamu au hakufahamu. Usimesema anakufahamu.
Blaza, mke wake ananifahamu na sio mke wake, hata watoto utawauliza. Mwanae mmoja mimi ananipenda kweli, hata watoto. Hata watoto mimi nitamuuliza mtoto, atasema. Na mtoto blaza, unajuaga hawezi kuongopa. Atasema mtoto.
Haya bwana, tuishie hapo kidogo kwa leo. Dawa lakini unaendelea kutumia?
Dawa naendelea kutumia kwa sasa hivi, maana nishamaliza zile za vidonge. Kuna ile tu ya kupakaa, ile ya kupakaa ili uchafu uendelee kutoka. Masi alinipiga bomba daktari. Kwa uchafu uendelee kutoka ndo natumia zile dawa.
Na imani mambo yatakaa sawa.
Watu wanasema huenda ukaendelea kwamba hiyo mchezo ukishafanya tu mara moja unakuwa unaendelea.
Hapana, siwezi hilo jambo. Siwezi. Na mpaka nataka niende nikatubu, sitoweza. Sitoweza. Kama wao ndo wataendelea sawa, lakini sio mimi. Na ujue ningekuwa nimependa kweli. Kwani kuamua kupenda nini? Si ningeka mtaji. Leo kuna watu wengi sana Facebook wapi wanakwambia kabisa mimi nakaa sehemu fulani. Napenda kitu fulani. Hela gharama yako ni shilingi ngapi? Na mimi si ningekuwa kama hao, ningejiuza tu. Kwa nini sasa nijifiche fiche? Mwenye tabia yake ni mwenye tabia yake. Yaani mwenye tabia yake ni mwenye tabia yake tu.
Nadhani watu wakuelewe hapo. Sawa sawa.
Ndio brother, mimi siwezi kufanya hiko kitu. Mimi ni Muislamu kabisa. Kabisa yani.
Mfano na watu wengi wanasema tukuangalie kisaikolojia labda hauko sawa kwa sababu vitu vingine unavyokuwa unaviongea kiupande mwingine ki physical psychology kama haiko sawa. Akili.
Unajua nini brother? Mimi nina akili timamu. Umenielewa? Yaani nieleweke hapo. Mimi nina akili timamu.
Wow, natumaini ya kwamba uko salama. Jina langu naitwa Prophet IPM. Usikose kufuatilia Foxe TV. TV ambayo hakika haitakuacha kama jinsi ulivyo. Mambo mbalimbali ya kijamii, historia, mikasa na habari na vitu vingi zaidi vinavyowahusu watu wote, hakika utavipata hapa. Endelea kuangalia Foxe TV uweze kupata mambo mazuri zaidi. Asante.